Haya, tunashukuru sana kwa sababu ya mambo yale yanaenda kufanyika katika nchi yetu ya Kenya, kwa sababu ya Bishop elect Ben Kamau. Tumempokea vizuri hapa Nakuru. Tunaamini kwamba Mungu anaenda kumtumia Kenya kuleta tofauti katika nchi yetu, na wakati Mungu anainua mtu hakuna mtu anafaa kumpinga. Na kwa hivyo tarehe 21 ambao ni wiki ijayo, itakuwa ni Friday, sote tunaelekea JCM Nairobi kwa sababu ya kutawazwa ama consecration ya Bishop Ben, na kwa hivyo sisi tunamtakia mema hapa Nakuru kama wachungaji na kama community ya Nakuru na marafiki, na tunasema ya kwamba hili ni jambo njema na tunamwombea mema, nawe bishop tofauti Kenya nzima atakayeheshimika na Mungu na serikali na Wakenya. Mungu awabariki sana mnapokuja. Si tumejipanga Nakuru, tunajipanga kusafiri. Tutatoka hapa mapema sana, wanasema mapema ndiyo best. Na kwa hivyo Nakuru tumeungana, tuko mpaka na mapastors chairman ambao tuko na wao. Kanisa limejipanga, limempokea Bishop elect Ben na pia marafiki, watu wa biashara, sote tunajipanga. Ukitaka kuungana nasi, kuna watu unaweza kuwapata kina Jack, kina Alex, kina Elias Dama, atakuwa na handle the women wakiwa na Pastor Joan na Penina hapa Nakuru, ili wamama wajipange, tuende pamoja, wazee tunajipanga pamoja. Kwa hivyo kama ungetaka kwenda, tunachukua matatu moja, tutawaambia ni ipi, tuende pamoja ili tukaweze kusherehekea. Ningetaka niseme kwamba ofisi ya bishop ni ofisi inafaa kukosoa wachungaji wakikosea mambo yale ambao wanafanya. Nilichukua hatua ya kumkosoa mmoja ambaye ako katika TikTok ambaye ameharibia mwili wa Kristo jina, na kwa hivyo ninapomkosoa kama askofu ninaona inafaa, maana mtu wa daktari hawezi mkosoa, lawyer hawezi mkosoa, lakini mimi nikiwa bishop naweza mumwambia kwamba anaharibia kanisa jina, na narudia tena, aokoke ama aende jehanamu. Lakini rehema za Bwana zinamuita na tutamuombea aokoke na tutambatiza katika jina la Yesu. Kanyari, ninatangaza hivi, wacha matusi, wacha kelele, wacha kulaani watu na kutisha watu, utawaua. Kanyari, Kanyari, na kuita tena, wacha kelele, wacha matusi, wacha kutisha watu, utawaua. Unakula githeri kwa madhabahu, unaletewa vitu kwa madhabahu ambavyo ni vitu havifai kuletwa hapo. Badilika na uache kuonyesha kanisa linakaa hivyo. Kwanza ustep down, uondoke kwa kanisa, tukutengeneze, tukupeleke kwa Mungu, tukuondoe makosa, alafu tukurudishe kwa madhabahu. Kwa hivyo Kanyari, wacha kujimwagia maji, wacha kelele mingi, wacha matusi, nyenyekea. Mbinguni ni mbali, mbinguni ni mbali, na tutakusaidia ufike. Amen. Kanyari, Kanyari, toka TikTok. TikTok imekuharibu, na tangu ingie TikTok ndio inaonekana kama umepata shida. Kwa hivyo ninakuambia Kanyari, toka TikTok, rudi kanisani, funga chakula kwanza, funga chakula, dhambi kutoke. Alafu baada ya hiyo nimesema tukuweke chini, usimame, usiongoze kanisa tena, tukutengeneze, tukuhubirie, uokoke, tukubatize, alafu ukishaokoka vizuri rudi TikTok. God bless you.